Hapa ni katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ambapo mapema hii leo ndugu, jamaa na marafiki walifika kwa ajili ya kuchukua mwili wa tajiri mkubwa wa madini hapa jijini Arusha, Bwana Christian Temu. Lakini cha kushangaza, mpaka majira ya saa 10 jioni mwili huo ulikuwa hujaruhusiwa kutolewa katika chumba cha kuhifadhia maiti mochwari, na hii ni baada ya zuio la mahakama. Hii inakuja baada ya mke mkubwa wa marehemu Bi Yasinta Kilawe kupeleka maombi mahakamani ya zuio la mwili wa mume wake kuzikwa, kwani Bi Yasinta anadai kuwa ndugu wanashinikiza mwili uzikwe sehemu ambayo yeye kama mke halali wa ndoa anasema mume wake kabla ya kufariki alielekeza mahali ambapo azikwe. Hapa tuna wakili akitueleza zaidi kisheria.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Leo mahakamani tulichokileta ilikuwa ni shauri la Miscellaneous Civil Application lenye nambari 24490 baina ya mteja wetu ambaye anajulikana kwa jina la Hyacinta Nicetas Kilawe dhidi ya wajibu maombi watatu, mmoja anaitwa Innocent Mwanga, mwingine anaitwa Robert Wenya na mwingine jina kidogo limenitoka. Na maombi yaliyokuwepo leo mahakamani yalikuwa ni maombi madogo ya zuio dhidi ya mwili wa marehemu Christian Peter Temu ambaye na mwili huo umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru, ambapo kumekuwa na sintofahamu baina ya familia na hawa, baina ya mke wa marehemu ambaye ni Hyacinta ambaye ndo mteja wetu pamoja na hawa ambao ni respondent ambao ndo wajibu maombi juu ya namna gani ya kuzika. Na mleta maombi alileta maombi yake katika mahakama hii tukufu akiiomba mahakama iweze kumsaidia, kwani yeye akiwa kama mke halali wa marehemu hajaweza kushirikishwa kwa namna yoyote ile katika kushiriki ni namna gani atamuhifadhi mume wake ambaye kwa sasa ni marehemu. Ukiachilia si yeye binafsi kama mke wa marehemu, bali hata watoto wa marehemu wote watano na mmoja akiwa bado mchanga, mtoto mdogo kabisa, wote hawajapewa nafasi kama watoto, kama wafiwa. Ni namna gani waweze kumuhifadhi mpendwa wao kulingana na vile wao walikuwa wanaishi na mpendwa wao kwa namna na maelekezo jinsi waliokuwa wanapokea na mpendwa wao. Wao ndo walikuwa watu sahihi wa mwisho wa kutoa taarifa kamili, marehemu alikuwa anapenda nini, marehemu alisema nini kipindi cha uhai wake. Sasa baada ya vuguvugu hili kutokea, mteja wetu akafika mbele ya yetu sisi akiomba tumsaidie katika vyombo vya kisheria. Maana yake tukafika mbele ya mahakama hii na kuleta maombi hayo madogo ya kuomba zuio la muda kwamba mwili usiweze kutolewa pale Mount Meru na kuzikwa, sio siku ya leo tu, hata siku nyingine yoyote, mpaka pale mahakama hii itakapotoa amri ya mwisho ya kwamba marehemu atazikwa wapi na lini, baada ya maombi haya kuwa yamesikilizwa na pande zote mbili na kila upande umepewa haki ya kusikilizwa, ndipo mahakama itakuwa imetoa maamuzi ambayo ni maamuzi sahihi, na tunaamini ni maamuzi ya mahakama ambayo yanapaswa kuheshimiwa na mahakama, yanapaswa kuheshimiwa na kila mtu ambaye atakuwa anaguswa na maombi haya. Hivyo kwa kifupi kabisa, wajibu maombi wote watatu kama nilivyowataja hapo awali kwamba wamezuiwa rasmi kuondoa ule mwili katika hospitali ile ya Mount Meru na kujishughulisha na swala hili la kimsiba mpaka hapo mahakama itakaposikiliza maombi haya pande zote mbili. Ila kwa siku ya leo mahakama imeona si vyema, na siku ya kesho ni mpaka oda nyingine ya mahakama itakapotoka na kusema hivyo. Ndivyo kwa kifupi tunaweza kusema kilichojiri leo mahakamani.
Mahusiano ya wajibu maombi na mleta maombi hapo.
Sasa kama mwili ambao ndio ulikuwa unatakiwa ili vitu hivyo vyote viambatane na wenyewe umeshazuiwa, maana yake mustakabali wa hivyo mimi sasa siwezi kufahamu, kwa sababu sijawahi kufika eneo lenye msiba wala sijui chochote kinachoendelea katika eneo lenye msiba. Mimi maelekezo yangu yalikuwa ni kuja mahakamani na kuwasilisha hoja zangu ambazo mahakama ikiona zinafaa itazifanyia kazi, na imeona zinafaa, imeweza kukubali maombi haya kwa upande mmoja. Tunasubiri maombi atakavyosikiliza pande zote mbili. Kama marehemu ameacha wosia, wosia unaanza kufanya kazi baada ya marehemu kuwa amefariki.
Mpaka sasa sijauona wosia wowote mimi binafsi. Kama wanasema upo wosia, basi sehemu sahihi ya kupeleka wosia huo ni kwenye vikao vyao vya kifamilia na vile vile watakauleta mahakamani baadaye watakavyoamua kufungua mirathi. Na kuhusiana na swala la mke wa pili, hilo kwa upande wangu mimi sijaweza kuambiwa na mteja wangu, ila anachoweza kusema kama kuna mke wa pili, basi kwa mujibu wa dokumenti ambazo mteja wetu ametuonyesha, zinaonyesha wazi kabisa alifunga ndoa ya Kikristo katika kanisa Katoliki parokia ya Moshono, na kwa mujibu wa sheria za Kikristo ndoa huwa ni moja tu. Kwa hiyo kama kuna mke mwingine, kama kuna ndoa nyingine, basi mahakama ndio itaamua baada, kama kuna mgogoro wa namna hiyo, ndoa ipi ya kwanza. Kama ni ndoa ya kwanza ya mteja wangu, manake ya ile ndio itakuwa ndoa halali. Hiyo ya pili itasadikika kuwa si ndoa na ni batili kwenye macho ya kisheria. Kama ndoa ya huyo mke wa pili, ndoa ya kwanza ya mteja wangu ni ya pili, basi na ni ndoa ya Kikristo, basi ndoa ya mteja wangu itaonekana si halali kwenye macho ya kisheria. Lakini mpaka sasa nyaraka nilizokuwa nazo, mteja wangu ni mke halali wa ndoa akiwa na cheti halali cha ndoa. Na nilivyomsikiliza na nilivyomuelewa na alivyonieleza ni kwamba akiwa kama mke halali wa marehemu, yeye ndiyo aliyekuwa anaishi na marehemu, yeye ndio alikuwa anajua marehemu anapitia changamoto gani, na marehemu ndio alikuwa anajua mke wake anapitia changamoto gani. Kwa hiyo huwezi ukaendesha shughuli za kimsiba bila kumshirikisha mke wake. Na hata walivyokuwa katika hospitali ya Muhimbili ambapo marehemu alifia, ni mke alikabidhiwa mwili. Vibali vyote vya mazishi vimetolewa kwa jina la mke wa marehemu na si mtu mwingine yoyote, kwa sababu ofisi zote za kiserikali zinaonekana zinamtambua mteja wangu kama mke halali wa marehemu. Hivyo nachoweza kusema kwa kiufupi kwamba ushirikishwaji wake ni wao sasa kama familia wanatamani hili swala wangetakiwa kujadiliana na mteja wangu ni namna gani watamuhifadhi mpendwa wao, na mteja wangu aridhie, sio wao wafanye maamuzi alafu wamletee bwana matokeo ya kwamba tumeamua hivi na yeye hajaridhia. Hicho ni kitu ambacho kwangu mimi naona si sawa.
Nje ya chumba hichi cha kuhifadhia maiti tulifanikiwa pia kuzungumza na mke mdogo wa marehemu Bwana Christian Temu, na yeye anatueleza kwamba kwa upande wake yeye ana shida na yupo tayari kwa mwili kuzikwa sehemu yoyote ile.
Naitwa Fatuma Chombo.
Kimetokea nini sasa?
Yaani imetokea sintofahamu, maana kweli aliyoshika usukani tuseme ni mamkubwa. Kwa hiyo tunasikiliza yeye atakachoamua, si tutafata.
Na mpo wangapi tofauti na mama wengine ambao mnafahamiana?
Kwa kweli sijajua, nayemjua ni mkubwa tu, au wengine siwajui.
Wewe hauna shida yoyote katika mazishi haya?
Hapana.
Wanasema mke mdogo ana shida. Ni yupi sasa kama wewe hauna shida?
Mimi simjui, labda kuna mwingine.
Kwa mnakuwa watatu na yule mwingine.
Unadhani mvutano huu unatokea kwa sababu gani?
Sijajua kwa kweli.
Kama familia walikuhusisha ndugu wa mzazi mwenzako kwenye hili hadi umefika hapa?
Hapana. Hapana.
Na yeye mke mkubwa pia mahakamani anacholalamika kwamba hajahusishwa. Kwa hiyo kuna uwezekano wote ambao mmezaa na marehemu hamjahusishwa kwenye hizi taratibu?
Hilo pia kanilalamikia kwa sababu mimi ndio leo nimekutana naye.
Anasemaje?
Aliniambia tu tushirikiane kutetea haki za watoto wetu basi.
Hofu yenu nyinyi ni nini kwamba akizikwa katika namna hii ambayo hamshirikishwi, kitu gani kinaweza kikatokea au watoto watakosa haki gani?
Kiukweli mimi sina hofu yoyote tu, mimi nasikiliza tu ndugu waamue.
Kwa hiyo hofu ya mke mkubwa unaona haina maana?
Hapana, ina maana kwa sababu yeye ndo kila kitu. Yeye ndo mke halali wa ndoa.
Na nyinyi mnaheshimu hilo?
Ndio.
Kitu gani kifanyike sasa ili huu mzozo uishe? Wewe kwa hekima zako tu, tofauti na mahakama na nini, kitu gani ambacho unahisi kikifanyika kila kitu kitaenda sawa na mtazika?
Yaani kwenye mtafaruko huu tunachoomba tu ni Mungu aingilie kati. Basi maombi tu tunahitaji.
Kabla ya Mungu, nyinyi binadamu mnafanya
Tunaomba tu wakae sawa yamalize. Tumpumzishe mpendwa wetu basi.